Ati shida zangu ziwe zake, ziwe zake, ziwe zake. Ebo aga ndio hiyo sasa, bwana hiyo. Ebo.
Star wa muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa lebo ya muziki ya WCB na Wasafi Media, Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, leo hii bana ameweza kushare nasi kupitia Insta story yake msanii ambaye anamkubali ni msanii wake bora wa muda wote, lakini pia ngoma yake bora ya muda wote. Na Diamond Platnumz amewasurprise sana mashabiki wake kwa sababu wengi hawakutegemea hiki ambacho amekifanya. Na Diamond ameamua kuweka wazi kwamba haijalishi imetokea kitu gani, lakini yeye atabaki kuwa msanii wake bora wa muda wote, lakini pia wimbo wake wa Nitampata Wapi ndio wimbo bora wa muda wote. Diamond Platnumz ameshare video ya wimbo wa Q Chief. By the way, alikuwa anaangalia kwenye runinga na kuandika kwamba ni msanii wangu bora wa muda wote, lakini pia wimbo huu ni wimbo bora wa muda wote, haijalishi nini kimetokea. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwa upande wa YouTube usiache kusubscribe pia ili mwanafamilia bora kabisa wa Rick Media. Lakini pia tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao wanatupa nguvu za kutosha kuletea E-Trending ya Rick Media. By the way, as I told you kwamba Diamond Platnumz leo hii ameshare nasi video akiwa anaangalia runinga nyumbani kwake, na ngoma ambayo alikuwa anaangalia ni ngoma ya video ya Q Chief na kwenda kwa jina la Nitampata Wapi, ngoma kutoka kwa Savimbi Baby. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Q Chief wamekuwa na vuta nikuvute hapa katikati baada ya Q Chief kudai kwamba waandaaji wa tamasha la Wasafi Tumewasha Tour walitumia jina lake na picha yake pasipo kuwa na makubaliano yoyote ya kibiashara. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Wasafi Tumewasha Tour jijini Dar es Salaam, ambapo ndio ilikuwa kilele cha tamasha hilo. Q Chief aliamua kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kutoa malalamiko yake na kumpa muda mfupi Diamond Platnumz aweze kumtafuta ili kuweza kulisolve hilo, kwa sababu ametumia jina lake, lakini pia wametumia picha yake pasipokuwa na maelewano yoyote. So huo ndio ulikuwa ujumbe wa Q Chief kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akimtuhumu Diamond Platnumz kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya. Nikukumbushe tu kama ulikuwa umesahau, Q Chief aliweka picha hiyo yenye sura za wasanii tofauti tofauti na kuandika kwamba habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa WCB pamoja na Tigo. Nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you know, all know, mziki mimi ndo unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu, management ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo, na nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto, Diamond Platnumz muact haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana on my own. Naomba mueleze wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Mona? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Q Chief kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya kulalamika kwamba Diamond Platnumz, uongozi wa ujumla wa uandaaji wa tamasha la Wasafi Tumewasha Tour kwamba hawakuwa fair, kwa sababu wametumia picha yake, lakini pia wametumia jina lake kutangaza kwamba atakuwa kati ya wasanii ambao wataperform katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambao lilifanyika jijini Dar es Salaam. So Q Chief alitoa malalamiko yake hayo na uongozi wa WCB ulikaa kimya, wa Wasafi Media, lakini pia Tigo walikaa kimya kuzungumza chochote. So pengine walimalizana chini kwa chini, lakini pamoja na yote hayo kutokea, lakini Diamond Platnumz haachi kusema kwamba wimbo Nitampata Wapi, lakini pia Q Chief atabaki kuwa msanii wake bora kama ambavyo ameshare nasi kupitia kwenye Insta story yake. So kama ulikuwa umepitwa na update hiyo, ndio hivyo bana. Lakini pia Q Chief na Diamond Platnumz wanaonekana kama hawako sawa kwa sababu Q Chief yuko upande sana wa Harmonize, kama ambavyo nakumbuka vizuri wakati Harmonize anatoka WCB, kati ya watu wake wa karibu ambao alikuwa nao karibu sana alikuwa ni Q Chief. Walienda kwenye tour za pamoja, Sayona zile walikuwa wanatembea pamoja kwenye tour mbalimbali, lakini pia alikuwa ni mtu wake wa karibu, alimkabidhi mpaka gari ili aweze kutamba nalo mjini, lakini mwisho wa siku hatuoni ule ukaribu wa Q Chief pamoja na Harmonize mpaka leo hii. So pamoja na hilo kutokea, bado ukaribu wa Diamond na Q Chief haujawahi kurudi, na watu wengi wanaamini kwamba Q Chief ni Team Konde Gang, Team Konde Gang, japokuwa yeye mwenyewe hajawahi kutoka na kuweka wazi kwamba yeye ni Team Konde Gang na amesajiliwa na Harmonize. Though tetesi zilizokuwepo ni kwamba amesajiliwa na Harmonize kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide, japokuwa hajawahi kutambulishwa rasmi kama ni msanii wa lebo hiyo, na Harmonize alikuwa anasema kwamba anamsaidia tu Q Chief kama brother yake na wala sio kwamba amemsaini kwenye lebo yake hiyo, na Q Chief ana uongozi wake na mambo mengine yanaendelea. Q Chief yupo mbioni kuachia albamu yake by the way, na amekuwa akifanya vizuri pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wasanii wa zamani ni wachache ambao wamepata nafasi ya kufanya vizuri. Wengi ambao wamekuwa wakifanya na mwisho wa siku wanapotea, wanafanya mwisho wa siku wanapotea, lakini Q Chief amekuwa ni mtu ambaye anaachia ngoma na sasa hivi yupo MJ pale, amekuwa akirekodi ngoma mbalimbali na zinatoka na zinafanya vizuri kwa kiasi chake, japokuwa labda pengine kutokana na promotion ngoma zinakuwa hazifiki mbali zaidi. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao ni wale unasema wakongwe kwenye game ya Bongo Flava, lakini mpaka leo hii wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. So story kubwa ndio hiyo kwenye e-trending ya Rick Media. Nimeamua kukusogezea hapa issue ya Q Chief, lakini pia Diamond Platnumz kukubali wimbo wa Nitampata Wapi kama wimbo wake bora wa muda wote, lakini pia Q Chief akiwa kama msanii wake bora wa muda wote. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kama wewe basi unahitaji kupata laptop nzuri, usiache kuwatembelea Lifeline Technologies. Instagram wanapatikana kama lifeline_tz. Lakini pia kwa upande wa Tecno Mobile Tanzania, wao sasa hivi wanapatikana pia, wana simu zao mpya Tecno Camon 16, unaweza kuzicheki kwenye maduka yote Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia kuna ofa kibao kutoka Tecno Mobile. So cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Tecno sasa kwa kutembelea kwenye maduka ya Tecno. Lakini pia usiache pia ukinunua simu yako kutoa shout out kwa kutembelea kwenye mtandao wa kijamii Instagram pale, Facebook na Twitter wanapatikana kama Tecno Mobile Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.